E bwana, ni siku tatu nne hivi toka JONIJOH, mtangazaji ambaye alikuwa anafanya poa sana pale Wasafi Media, ajiondoe na kuhamia EFM. Kama sikosei ni siku tatu au nne hivi. So kuna maneno maneno ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii na tukamsikia pia Juma Lokole naye ameweza kuzungumza, Mwijaku aliweza kuzungumza. Kila mmoja aliongea lake baada ya mtangazaji huyu kutoka pale Wasafi Media na kuhamia EFM kwa Majizo, au sio? Yeah, watu wengi walisema kwamba watangazaji wengi wanatoka katika media zao tofauti tofauti na kuhamia Wasafi Media sababu ya kipato, kwamba mapato nakuta kule Wasafi Media ni makubwa sana ukilinganisha na media zingine. Tukamwona huyu Lil Ommy yeye aliweza pia kuhamia pale, na watu wengi sababu kubwa ambayo walitaja ni sababu ya mkwanja. Tukamwona Dida pamoja na wengine wengi tu akina Maulidi Kitenge, wote walihamia pale na watu wengi walisema kwamba ni sababu ya mkwanja, au sio? Ya kwamba pesa ndo inapelea, kipunga kinapungua. Kule kwenye media zingine hazitoi pesa za kutosha, lakini pale Wasafi Media kuna ofa mbalimbali, au unapigwa kipunga kirefu, yani manake mshahara unapigwa mshahara mrefu sana. So watangazaji wengi walionekana kuipenda Wasafi Media ni sababu ya kipato, lakini ilikuwa vice versa kwa JONIJOH baada ya kujitoa katika Wasafi Media na kuhamia EFM. Watu wengi design kama walikosa cha kuongea. Je, ni sababu ya kipato au ni sababu ya nini? Lakini sababu ambazo zilikuwa zinatajwa pale ni kwamba Lil Ommy pamoja na JONIJOH walikuwa hawaelewani. Lil Ommy pamoja na JONIJOH zilikuwa haziivi. So baada tu ya Lil Ommy kuhamia pale na JONIJOH yuko pale, JONIJOH akaona huu ni ujinga, akaamua atoke pale na kuhamia EFM kwa Majizo. So toka ametoka pale JONIJOH alikuwa bado hajakabidhiwa show kwamara ya kwanza, alikuwa bado hajakabidhiwa hata mara moja, lakini jana ameonekana kuendesha show ambayo ilirushwa live kupitia ETV, show ya Homa, na alikuwa pale anaperform Wasama. JONIJOH kwa mara yake ya kwanza, wanamuita babako, aliweza kuendesha ile show. Ni mtu fulani hivi ambaye of course anakubalika sana, ana mashabiki wengi, mtaa unamkubali. Anasema yeye ametumwa na mtaa na mtaa unamkubali sana tu. So ameonekana pale kuendesha kipindi kwa mara ya kwanza, kuendesha show. Na unakumbuka kwenye matamasha mbalimbali ya Wasafi Festival, JONIJOH alikuwa ni mtangazaji, alikuwa pia ni mic controller wa hayo matamasha. Kwa kila show alikuwepo, anapiga show fresh, au sio? So sasa hivi anaonekana kufanya hivyo kwenye show ya Homa, na kwa mara yake ya kwanza kabisa JONIJOH ameonekana kukabidhiwa mic akiwa pale EFM, na huyu bosi wake ambaye ni Majizo ameonekana kufurahishwa sana na hicho kitendo. Unajua, baada ya JONIJOH kutoka pale, design kama alitumia ka story fulani hivi ambako kalikuwa ni kakusisimua. Kwanza alionekana ni kama vile mtu alikuwa amefungwa, au sio, yuko kifungoni. Sasa sielewi maana yake ni nini kwamba JONIJOH kuonekana kwamba pale Wasafi Media design kama alikuwa amefungwa hivi, kwamba alikuwa amefungwa alafu design kama mfungwa sasa kafunguliwa kamba. Unajua ni story ambayo inaendana na ile ya Harmonize baada ya kujitoa katika record label ya WCB. Design kama naye aliweza kutoa wimbo ambao unaitwa Kushoto Kulia. Design kama aliweza kusema kwamba pale Wasafi Record design kama naye alikuwa amefungwa, lakini alikuwa haoni mwanga, lakini baadaye baada ya kuona mwanga akaamua kukata zile pingu, minyororo zile ambazo wafungwa wanafungwa na kukimbia. So JONIJOH pia alitumia stili hiyo hiyo. Kwanza alionekana yupo gerezani na ametolewa, kifungo chake kimeisha, na mtu ambaye alionekana yuko nyuma ya pazia au mtu ambaye alikuja kumfuata pale kituoni pale gerezani alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Majizo. Afa akaonekana kufurahishwa, kucheka kweli kweli na kumkabidhi kofia ambayo imeandikwa EFM. So inavyoonekana ni kwamba JONIJOH pale alikuwa amefungwa, alikuwa haoni mwanga, lakini baadaye Majizo akamuonesha mwanga, ndio maana akakubali kujiondoa katika Media hiyo ya Wasafi, au sio? Ni stori nyingi sana ambazo ziko behind the scene ambazo watu wengi hatujazijua. Na unakumbuka Jonijo pia alikuwa ni mtangazaji ambaye anakubalika sana. Mwijaku anasema kwamba right kama Jonijo angekuwa pale mpaka Wasafi ikaja kuwa na jina kubwa duniani, basi Jonijo angesimama na kusema kwamba mimi nimeianzisha Wasafi, nimeanza na Wasafi kutoka mwanzo mpaka leo hii tulipo hapa. Kipindi hicho sasa maybe Wasafi itakuwa na jina kubwa duniani. Huyu Juma Lokola anasema kwamba Jonijo ndo mtangazaji wa kwanza kujitoa Wasafi Media, na anasema kwamba kujitoa mtu kwenye media fulani ni upendo wake binafsi, au sio? Ya, si kwamba labda analazimishwa na mtu, no, anajitoa kwa mapenzi yake binafsi. Sasa watu wengi design kama hawaelewi bado kwamba ni nini ambacho kimemtoa Jonijo pale, lakini stori kubwa ambayo inaunganishwa ni kwamba kwanza ni kwa sababu ya Lil Ommy kutoa pale na Lil Ommy hapatani na Jonijo. Alafu ukizingatia pia Jonijo alikuwa anaendesha kipindi hicho hicho ambacho Lil Ommy pia anakiendesha. Kipindi unajua Jonijo alikuwa anadili na mastaa wasanii hawa, anawahoji nini na nini, au sio? Sasa Lil Ommy baada naye kwenda pale design kama ikaonekana sasa mbona kama wanaingiliana hivi, so ikabidi ajiteme. Lakini ndo hivyo, stori kubwa ambayo mimi nimeamua nikusogezee ni kupewa show kwa mara yake ya kwanza kabisa Jonijo kwenye show ya Homa, na unajua kabisa hii show ndo show ambayo kidogo ilileta furaha mioyoni mwa watu, ambapo tulimwona Billnass pamoja na Nandy wamevishana pete, au sio? Ya kwenye hii show ya Homa. So show ya Homa ni show ambayo of course inakutanisha watu wengi, japokuwa inarushwa live kwenye TV na watu ambao wanakuwepo pale ni wachache sana kwa sababu ya hili janga la corona. Yaani Majizo ameamua kufanya vile ili kwamba mtu anapokuwa nyumbani na nini lazima unakuwa unaburudika kuangalia show ya Homa kupitia ETV, au sio? Ya kwenye TV yako, channel ya ETV unaangalia pale show ya Homa inakuwa inaendeshwa live. So ameamua kufanya hivyo kwa sababu ya hii stay home safe. Mtu unakuwa nyumbani na nini, unakuwa unaburudika, una enjoy na maisha mengine yanaendelea. Sasa ile show ni show fulani hivi ambayo kwa kweli inazidi kutuletea matukio tofauti tofauti ambayo watu tulikuwa hatuyatarajii, matukio mbalimbali ambayo watu tulikuwa hatuyatarajii, au sio? Harmonize, Alikiba, Nandy wote wameshafanya show, bado wasanii wengine kadha wa kadha. Nadhani show hii itakuwa ni pendwa kabisa, au sio? Ya, itakuwa ni show fulani hivi ambayo ni amazing kwa kweli, na mimi binafsi aga naifuatilia sana, na wewe kama ulikuwa haujasanuka basi sanuka na uanze kuifuatilia, unapitwa na mambo mengi sana mazuri yanakuja kadha wa kadha baadaye kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. E bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel yetu pendwa 2GETHER, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujipatie au uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.